Yes man, ukiachana hiyo, kitu kingine ambacho amepiga story na E News ya East Africa TV, Dullah Makabila, man, ni kuhusu kumroga Marioo. Imekuwaje? Anasema kwamba kuna kitu ambacho aisha kumkosea. Umeona, yani kuna kitu amemkosea afu yani Dullah kama amekaza hivi, so hatomroga ili apate sijui ajali mbaya, no, ila atamroga kumpuuzisha kwenye muziki, yani afifie, umeona, apotee yani kabisa, afu akiamua kumwachia atamwachia kwa sababu yeye ndo atakuwa amefanya hiyo kitu. So ananyoosha maelezo kupitia E News ya East Africa TV, Makabila.
Na waganga wako ulisema ukizipata unawapangia jumba kubwa.
Yani umeona hapa napokaa, hebu aonesha kwanza napokaa. Umeona hapa? Umeona hapa? Mimi nipo kule upande ule kule. Sasa waganga wangu sasa inabidi wao wapate pale, hapa na huku kote hapa.
Ulisema kwenye unapoenda kwa waganga zako, Marioo ni miongoni mwa watu ambao lazima uwe unaenda kumnuia kidogo, kwa sababu kidogo kama anasumbua hivi.
Marioo. Kuna namna ambavyo ananifuatafuata Marioo, kwa sababu mwanzo sikuwa namuwaza ni mtu wa Bongo Flava, mimi mtu wa Singeli. Ila Marioo kuna namna ambavyo ananifuatafuata, na mara ya mwisho niliongea naye Marioo nikamwambia Marioo, kuna style unaifanya sisi wenzako tunaonekana kama tuna maana. Yaani kuna mtu Marioo kama anajisogeza naye sana karibu, kwa hiyo sisi wengine tunaonekana kama vile hamna kitu. Kwa hiyo nikamwambia Marioo, hiyo itakugharimu. Umeona, niliongea kama utani lakini ajue kabisa mimi namaanisha. Na sitomfanyia ubaya kwamba mpaka labda sijapate ajali apate kibuyu, hapana, lakini kuna namna tunaweza nikampa kigugumizi ambacho utokaji wake ni mpaka mimi mwenyewe nihusike. Umeona, nimwambia Marioo, mtu kashajitolea kuwa na wasanii kadhaa, msanii asaidie wote, usijipeleke peleke wengine wakaonekana kama sio kitu. Marioo kwa hilo anazingua sana.
Wale waganga watadili naye.
Mimi nitatuma tu hela vifaa, watadili naye, mimi sina muda.
Hivi hii waga ni nini Dullah? Swala lako la masuala ya uchawi uchawi, wewe uchukuagi maelezo yani wewe bwana, mimi na wataalamu.
Kwa sababu mimi wanaonishangaa kwa nini naloga ndo wao ambao wanapigaga simu niwape namba za waganga. Sasa mimi ndo tunachojiuliza. Yaani kuna mtu leo anatumia hii clip hapa. Dullah, yaani ule hata uogopi unasema kabisa unaloga. Alafu baada ya wiki anakupigia, Dullah mwenzio mambo yapo hata sawa. Yaani hela kama inakuja na kata kona. Dullah hebu nipe namba mtu wako. Alafu wanasemaga mtu wako sio mganga.
Ni mtu wako.
Wanazingua eti nipe namba mtu wako. Sasa mtu wangu nani Rahima au? Hamna, mtu wako ule anayekutibiaga tibiaga. Anasema okay poa.
Na namba unawapa.
Siwapagi namba zenyewe na edit kwenye 6 na 9.
Sasa si wape za mwende mjini.
Awe, siwezi.
Watakugeuka.
Siwezi. Binadamu bwana, si unajua Baba Levo alisemaga binadamu bwana. Binadamu no.
Ni msanii gani ukiendaga wewe msaugi kwenye ukikutana na wataalamu yani huyo ukishakaa bwana huyu wa kwanza kwanza huyu kwenye list ya waga yakosagi. Marioo ulishamweka wazi. Inaonekana wewe waga unadili naye sana kimya kimya. Mwingine nani?
Marioo sijawahi, ila sasa hivi ndo ananifanya mimi niwe nifikirie hicho kitu. Kama kuna namna ya kuniomba mimi samahani tu yamalize niombe, ila mimi nimemind kweli. Unanielewa? Babu, kuna siku kuna mtu mimi sawa, huyo mtu mimi ni bosi wangu. Kuna mazingira nilikuwa nayataka. Eti Marioo, eti naambiwa wewe Marioo ndo bosi wako, Marioo ndo kila kitu. Iliniuma sana ndugu yangu, sikufichi. Hiyo bia tamu. Alinikata sana, akasema Omari bosi wangu mimi. Ile nilimind kabisa. Sana nilijisikia.
Kwenye list sasa hivi tunamuongeza nani sasa?
Marioo.
Walokuwepo
Sasa huwezi kutaja wote ndugu yangu. Huwezi kutaja wote.
ni jopo. Ni wengi.
Wengi sana. Huwezi kutaja wote. Mimi na mix siku hizi mpaka ma producer ambao siwaelewi.
Hadi maproducer.
Tuendelee na mambo mengine. Wewe unanichimba sana. Tuendelee na
Maproducer wamekosea nini?
mambo mengine. Sasa producer anataka na nyimbo yako mwezi, anataka nini? Tuendelee na vitu vingine.